Eneo hili ambalo limeleta kidogo mjadala la kinga dhidi ya maafisa wetu wa usalama wanapokuwa wakitekeleza kazi zao, ni wakati wakitekeleza kazi zao kwa majukumu yaliyosemwa kwa mujibu wa sheria. Sio wewe ni ofisa wa usalama unakwenda kugombana huko mtaani, umeitumia silaha yako vibaya yetu ukasema una kinga. Hapana, sheria itachukua mkondo wake. Tunazungumzia kinga katika kulinda usalama wa nchi. Na Mheshimiwa Spika, pengine tuna underrate jukumu la chombo hiki kwa sababu pengine tunafikiria domestically, lakini chombo hiki kinalinda usalama wa nchi dhidi ya maadui wa nje zaidi. Kinalinda usalama wa nchi yetu juu ya mipango yetu ya maendeleo. Vita siku hizi ipo kwenye uchumi zaidi. Chombo hiki kinalinda usalama dhidi ya mipango yetu ya kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kimsingi ni kama tumekubaliana, na kwa wale waheshimiwa bunge ambao walikuwa na wasiwasi, lakini pia wananchi walioko huko nje, tunaona mijadala mbalimbali. Hakika ni kwa vile hawajapata fursa ya kupitia yale mambo mazuri ambayo kamati hii imesimamia, lakini waheshimiwa wabunge wanayafahamu. Taratibu tunaweza tukakuta na wenzetu tuko pamoja, kwa sababu hakuna jambo lililofanywa hapa kwa nia yoyote ile mbaya. Msingi mkubwa ni amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu, lakini na kulinda nchi yetu kama jukumu la kila Mtanzania, na wenzetu hawa wamepewa jukumu hilo, na kwa hivyo lazima tuwakinge dhidi ya mambo fulani mfano wanaweza kawa wanatekeleza. Mheshimiwa Spika, hili la kinga limesemwa sana na huko mtaani kwamba wanakingwa kwa sababu watafanya. Tunazungumzia kinga dhidi ya magaidi. Katika kutekeleza jambo hili, anapopambana na magaidi mtu wa usalama wa taifa, halafu ikatokea silaha yake imefyatuka, imemuumiza mtu, wewe unasema achukuliwe hatua, lakini umemkinga nesi akimchoma sindano mgonjwa akafa. Lakini kinga hizi zimetolewa katika sheria mbalimbali katika nchi yetu, na nyinyi wote mnafahamu waheshimiwa wabunge.
Dakika moja, Mheshimiwa Waziri.
Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, na kupitia kwenu Watanzania wote, tuna jukumu sisi kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu dhidi ya maadui walioko ndani na walioko nje ya taifa letu.